Mchezo umetamatika hapa, Simba ameibuka na ushindi wa goli 1, Yanga ameibuka na ushindi wa goli 3-0 visiwani Zanzibar.
Goli 5 bwana.
Goli 3.
Kwanza ulikuwepo hapa?
Goli 3 visiwani Zanzibar.
Una uhakika? Una uhakika?
Ameibuka na ushindi wa goli 3.
Wewe tuongelee mpira lakini Yanga ameshinda goli 5.
Unazungumzaje?
Mimi niko fresh, mambo vipi? Uko poa?
Tuko vizuri.
Bana, tumeshuhudia mechi ya Simba leo anahitimisha na ilikuwa ni mechi yao ya mwisho kama ambavyo wamesema, kwa sababu ni mwisho wa msimu kwa mechi zao za nyumbani, lakini watu wengi walikuwa wameshindwa kuelewa kwamba ni mechi ya mwisho kweli, kwamba hawatacheza tena au vipi, lakini kubwa ni mechi yao ya mwisho ya nyumbani na mashabiki wao leo wamejitokeza kwa wingi sana. Lakini ni mechi ambayo kusema kweli ilikuwa ngumu sana kwa Simba, na hii inadhihirisha kwamba kila timu ambayo anakutana na Simba inakuwa ngumu sana. Haijalishi timu imeshuka daraja, lakini lazima itapeleka ugumu kwa Simba, na of course ni kwa sababu Simba pia ni lidude likubwa. Lidude likubwa kwa maana timu ambayo iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, timu iliyofika fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia timu ambayo imekuwa na consistency katika michuano ya CAF. Kwa hiyo kila timu ambayo inakutana nayo, iwe imeshuka, iwe kwenye level fulani, lazima ikaze. Na of course tumeona dhidi ya Ken Gold. Ken Gold walioenda uwanjani bila kufanya homa hapo wamechelewa, wakamkazia Simba, ingawa Simba alishinda lakini bado alikomaa mpaka dakika za jioni Morrison anataka kucheza, sio? Leo tumeshuhudia Kagera Sugar wamekomaa, wamekaza sana na nini, lakini mwisho wa siku bao la Steven Desse Mukwala linaamua, Simba anapata matokeo mengine na wanafikisha points ambazo bado Yanga tu anaongoza kwa point 1, lakini wamecheza mpira mzuri, ingawa sio kwa performance ile ya Simba tuliozoea kuiona. Inawezekana ni kwa sababu pia leo kocha ameinject baadhi ya wachezaji, ni kwa sababu ana mchezo wa dabi, mchezo mkubwa. Kwa hiyo haujamuona leo Mpanzu, unaona bwana Kibu ametokea benchi, lakini pia hujaona wachezaji ambao tumezoea kuwaona kina Yusuf Kagoma, haujaona wale wachezaji ambao wamezoea kunyumbulika. So leo mabadiliko yaliyofanyika inawezekana pia pengine Simba kushindwa kufanya vizuri kama ambavyo watu wamezoea, lakini ni Kagera pia leo walikuwa wanacheza wako very flexible kwa sababu tayari wao wameshuka daraja, hawana cha kupoteza. Walichokuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa wanatengeneza CV zao kuelekea mwisho wa msimu, kwa sababu kuna timu ambazo zitaanza kuwahitaji wao. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanajaribu kung'ang'ana ng'ang'ana, lakini mwisho wa siku Simba ameshinda.
Friji Bovu, kuna ukimya katika uongozi wa klabu ya Simba mpaka muda huu, wanayanga wakiwa na mashaka wanaleta timu au yanatokea alotokea. Wewe sasa kitu vipi, imekaaje?
Huu kimya wa Simba ni kwa sababu Simba sio mwenyeji wa mechi, na taarifa ni kwamba Simba mechi wanaicheza na wanaitaka, lakini waliingiwa na ubaridi kidogo viongozi wao mara baada ya kuona mechi imeahirishwa kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25, mara baada ya kuona bwana Mangungu na mzee Hassan Dalali na kina Hassan Hasanoa kule Ikulu, watu wakashangaa inakuwaje, na kati tulikuwa tumeshakubaliana mechi inapigwa tarehe 15. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hapo katikati wali